Msaidizi. Nilipata taarifa, nililetewa barua ya mimi kuniomba nami pati ya mchango ambao ununuzi wa uwanja. Nikutana na viongozi wangu, tukaongea nao, lakini nikakubali kuja leo Jumapili kuja niwasalimie. Lakini nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao niko karibu sana na kanisa hili la Kristo Mfalme na parokia, na nimekuwa nikishiriki kwa njia moja au nyingine katika mambo ya ujenzi, lakini na mambo ya ibada vile vile, kwa nikiamini kwamba sisi wote mwelekeo wetu ni ule ule mmoja, tunamtafuta Mungu, tunatafuta pepo. Kwa wale ambao wanatafuta pepo lazima tushirikiane pamoja ili tuweze kumwona Mungu. Kwa askofu ni rafiki yangu sana Abate, na nimekuwa nikienda mpaka Mvimwa na kanisa pale nilishawahi kuchangia la Mvimwa, na hapa Kristo Mfalme nilishawahi kuchangia huko zamani, lakini hapa nilikuwa sijawahi kualikwa, lakini nilipopata mwaliko nilifurahi sana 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 sana. Kwa hiyo kwenye hadi yangu niliahidi shilingi milioni 5. Ndio. Na leo nitakabidhi shilingi milioni 3. Hizo milioni 2 Mungu akijalia, wakati naendelea na ziara yangu nitaizimalizia kabla sijasafiri kuelekea bungeni. Kwa hiyo tunazo hapa. Sio, unajua ukiahidi sana madeni yanakuwa mengi. Baba. Sasa nikabidhi baba paroko. Shukrani sana.
Asante sana baba.
Asante. Mwenyekiti.
Tunakushukuru.
Kwa hiyo nilikuwa nimeongea mwanzo, nikasema sadaka yangu ninaamini pamoja na familia yangu ni sadaka isiyokwisha. Naamini tunajenga nyumba ya Mungu. Pale mlipokuwa mkisali, mkiomba, na mimi nakuwa napata baraka kupitia nyie. Tunafanya hivi ni moja ya mafundisho ya ambayo tunafundisha sisi wote kwamba tujenge nyumba za ibada ambazo hizi nyumba zinafundisha vitu vingi. Hizi nyumba zisipokuwepo amani haitokuwepo. Maasi yataongezeka. Kwa vitu vingi sana ambavyo vingekuwa ni hatari zaidi, lakini kwa kuja kwenye makanisa haya na misikiti kuja kutuunganisha ili tupendane.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitakachokiongea hapa nitajaribu kuongea ni kwa niaba ya baba paroko kwa kweli. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi binadamu. Tunamshukuru kila mwanadamu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivi baba, tunakushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi yako. Asante sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo wanaamini sana. Kwa hiyo baba, unapotoa kitu kama hiki unapata rehema kamili kwa Mwenyezi Mungu, na sisi kama nilivyosema hatuna cha kukulipa, bali tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kukujalia afya njema, aendelee kukujalia yale unayohitaji katika maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Baba, sina mengi ya kusema, nasema kwa niaba ya baba paroko, asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Fly.
Kwa jina naitwa Lameck Edes Pondamali. Mimi ni muumini wa kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao liko Mafulala. Nishukuru Mheshimiwa mbunge kwanza kwa kututembelea. Kanisa la Moyo tuna harambee ya ununuzi wa uwanja ambapo tulimuomba Mheshimiwa mbunge aje kutupa sapoti, na nimshukuru amekuja na ametoa sapoti kubwa kwa sisi kama mimi muumini na ndio diwani wa kata hii. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, anajali watu wote, habagui dini wala kabila. Kwa kweli namshukuru na Mungu ambariki sana.